Kama ng'ombe ambaye alochanganyikiwa kawekwa katikati ya msitu wa watu, umeshaona, unaikuta Simba inacheza mchezo kama vile hakijatokea kitu. Na ndio maana jana wale mabwana walizidi kuchanganyikiwa kwa sababu kila walivyokuwa wanawehuka Simba wanatulia.
Anatulia. Sawa.
Anafanya kazi yake iliyompeleka uwanjani. Kwa hiyo hiyo peke yake pia inaendelea kupeleka sifa kwa Profesa Fadlu kwamba alijua kutuliza timu yake, alijua kutuliza wachezaji wake, wacheze mpira, waachane na uenda wazimu. Pale tuko kwenye kucheza mpira, sio vitani. Na imefikia hatua nilimsifu sana baada ya kuona wachezaji wake wanachezea faulu sasa za kupitiliza. Akaona sasa wachezaji wangu hawa wengine wasije ukaumia, umeshaona, ngoja niwawatilie vijana kidogo waende wakapambane damu changa, wakanyoshane vizuri.
Wakaumia ndo tegemezi.
Hawa damu changa na wahitaji bado katika vita vingine. Umeshaona eh? Ngoja niwaweke hawa. Profesa Fadlu namsifu sana.
Profesa.
Profesa Fadlu namsifu sana. Anaenda na nyakati. Sio basi akiingia tu basi anakuwa tena kama rula vile ilivyonyoshwa basi inatakiwa inyoke vile vile isibadilike haipindi. Anaenda kutokana na mwenendo wa mechi inavyoenda. Kakutana na machizi anacheza nao kichizi. Kakutana na watu wenye akili timamu anacheza nao na akili timamu. Huu ni tunaharibu mpira wetu. Tunaenda sehemu mbaya. Umeshaona? Tunaenda sehemu mbaya. Tukio ambayo unaliongea la Ateba la kadi nyekundu. Tukio lile kama ulivyosema lilikuwa sio tukio la kiungwana na hatuwezi kuliongelea kwa sababu shirikisho la soka bado halijatoa tamko, na mimi na wewe hatuwezi kuwa juu ya shirikisho la soka tukaweza kutoa tamko sisi kama sisi. Lakini tunachoona kwamba kuna kitendo ambacho sio cha kiungwana, sawa, yule beki aliweza kumfanyia nani? Ateba, kiasi kwamba hata katika kufuatana baada ya kile kitendo Ateba aligeuka akasimama kumtizama yule bwana kama kuashiria kumweleza jambo. Umeshaona?
Kulikoni bwana?
Ya kwamba kuna kitu kimefanyika. Sasa hii michezo michafu ambayo inachezwa ya kutafutia kadi nyekundu wachezaji wetu watafeli sana.
Na ikamgeukia yeye
Watafeli sana kwa sababu kitendo alichokifanya alitegemea Ateba akigeuka atageuka na ngumi au kibao au mtama. Lakini matokeo yake Ateba amegeuka kuhoji lile jambo. Umeshaona? Wanaongea mengi lakini wataendelea kuongea sana. Na sisi tutaendelea kuwasikiliza kwa sababu wao wamekuwa sasa hivi ni radio mbao. Umeshaona? Radio mbao.
zikoje?
Radio mbao maana radio ambazo zinaongea vitu vieleweki. Yaani mtu anaweza kukwambia bwana, hebu fungua mlango angalia hapo kuna nini, kuna ng'ombe anakatiza hapo, bali angalia yule sisimizi anakuja hapo. Maana vinaongelea vitu vieleweki. Ndio hawa jamaa zetu. Umeshaona? Kwa hiyo wao walitegemea kuwatafutia kadi wachezaji wetu. Kama mpira umewashinda, kuna kazi nyingi sana za kufanya.
Wapeleke Goma
Kama mpira umewashinda, umeshaona? Sio hao na Mungu peke yao, hata na hao wengine.
hao wengine.
Kama mpira umewashinda, nembo yao nadhani ina michezo mingi. Nembo yao ina michezo mingi. Wakacheza michezo mingine ambayo wanaweza.
Ngumi, kuna mpira.
Wakacheza michezo mingine. Wakacheza michezo mingine wanaweza. Kama mpira umekushinda kwenye pitch, umeshaona? Haina haja ucheze sana nje ya uwanja ili kutaka kudanganya watu kwamba na wewe umo, kumbe wewe haumo. Kwa sababu michezo michafu wanayofanya sasa imevuka mipaka. Na sasa tunaongea. Na sio kuongea tu. Tutaongea na sisi sasa tutaanza kuingia vitani hasa. Nasema kweli. Nasema tena nasema. Na nilisema leo nitaongea. Kwa sababu vitendo wanavyofanyia ni vitendo vichafu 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 kabisa. Sasa wasije wakaanza kulalamika shughuli itapoanza. Sisi hatujafanya kitu mpaka dakika hii.
Mpaka sasa hizi ubaya ubwela hujafanyika.
Mpaka dakika hii hatujafanya kitu. Sisi tunacheza mpira. Lakini wakitaka na sisi tuanze michezo michafu kwa wanaocheza wao, watakimbia hapa mjini. Hapa mjini watatafuta pa kukaa. Kwa sababu sasa imekuwa too much.
Yanga wamezidisha
Sasa imekuwa too much. Imekuwa too much. Tena nasema tena, imekuwa too much.
ubaya ubwela.
Wachezaji wetu wanachezewa rafu za kupitiliza. Wachezaji wetu wanafanyiwa vitendo sio vya kiungwana. Timu yetu inasakamwa, inafuatiliwa kila kona. Habari zote sisi tunazo kwa sababu hawa jamaa mpira ushawashinda. Sisi tunajua. Na hii zote hii inakuonyesha wazi kwamba wale jamaa hawatuwezi. Wale jamaa kimpira hawatuwezi. Umeshaona? Na hizi harakati zote, pirika zote, kuhaha kote huku, tarehe 8 inawachanganya akili.
Kumbe haya yote yale tarehe 8.
Tarehe 8 inawakoroga akili. Sasa mimi nasema kama Simba halali, siongei kwa niaba ya viongozi wala siongei kama nimetumwa na viongozi.
Wewe sasa
Naongea mimi kama mimi. Tutakula nao sahani moja.
kudadadeki.
Kama safari hii Tutakaa kimya, labda sio Simba Sports Club.
Mtakula nao sahani moja.
Wao kama wameamua kumwaga ugali, sisi tunamwaga na mboga yenyewe.
Kudadade.
Ndo manake imekuwa too much. Imekuwa too much sasa hivi.
Mmechoshwa.
Kabisa kabisa. Wanakaa wanafanya vitendo vya ajabu ajabu, alafu wanaenda kuwatumia wazee. Na waheshimu sana wazee wa Yanga. Na waheshimu sana wazee wa Yanga.
Huwa wanasema wametumwa.
Lakini wawe makini wazee wa Yanga wasije wakapotoshwa na watoto wadogo. Wanafanya ujinga wao, wanatengeneza propaganda zao, alafu matokeo yake wanaenda kuwaweka wazee.
Sawa.
Wale ni wazee wangu na waheshimu, na siwezi kuwavunjia heshima hata siku moja. Kwanza kifamilia, sisi tumelelewa, tuna heshima na adabu.
Sawa sawa.
Simba Sports Club tuna heshima na adabu. Hatuwezi kumkosea mtu aliyotuzidi umri.
Sawa sawa.
Lakini ninasema wazee wetu na wao wawe makini.
Wasivuke mipaka.
Waangalie wale watoto wasije wakawapoteza.
Wazee wasije kapotezwa.
Wasije wakapotezwa na watoto. Wasije wakapotezwa. Wewe unatoa draw, unaenda kumshambulia Jemedari Saidi. Jemedari Saidi unamshambulia ili iweje? Kwa mfano, eti oh, yule ni mchambuzi, yeye bado ni CEO.
Sio.
Kwani mtu akiwa na kazi zaidi ya moja ni haramu? Au sheria nchi hairuhusu?
Inaruhusu.
Kwani yule rais wao yule ana kazi ya urais peke yake? Naongelea rais wao.
Ana kazi, ni rais wa Yanga, lakini vile vile ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, lakini vile vile anafanya kazi kwa GSM, ana dili zingine za kumpigia pesa, kwa anafanya mishasi aitumikie Yanga.
Ana kazi ya urais peke yake? Basi anatakiwa aache kazi zote zile aitumikie Yanga peke yake. Si ndio alichoongea wao? Mimi nanukuu. Mimi nawanukuu.
Kwa utapita kwenye laini yao.
Na wanukuu kwamba Jemedari Saidi ni CEO wa JKT, ni mchambuzi, sijui ni kitu gani. Basi hamna shida. Jemedari Saidi tutamshauri, tutaongea naye, aache kazi zote akae na CEO.
Aache kazi waone
Na wao wamwambie rais wao aache kazi zote.
abaki wa rais wa Yanga.
Na ile ofisi ya Morocco ambaye walitumia kivuli cha kutolewa kuni klabu bingwa. Maana kile unajua ni kivuli, ni kini macho. Umeshaona?
Kwani kile sio cheo?
Unajua sisi mimi nitakwambia kitu kimoja. Hatutaki kuongea. Lakini ngoja, hatutaki kuongea.
Kwani sio cheo Khalid?
Lakini wanatulazimisha sasa tuongee. Umeshaona? Kama yule jamaa anajidai oh, kapata mwaliko sijui wa kwenda Morocco sijui kitu gani. Kapata mwaliko kabebwa yule. Yule sikabebwa tu kama begi. Alopata mwaliko huyu alikuwa Doha, sawa? Yule ndo alopata mwaliko kwenda kushuhudia klabu yake inaenda kupangwa na nani kuni hatua ya robo finali shirikisho.
Lakini Khalid, mara kadhaa kwenye draw huwa kuna.